Called terrorism.
Meanwhile, the government aims to achieve 100% electricity connection by 2030. According to Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi, over 1 million households have been connected to electricity since 2022. Speaking at Kirundi Village, Tharaka constituency, Opiyo, who was accompanied by Energy PS Alex Wachira, said the government was on its course to ensure all homes are connected to the grid. CS Wandayi, who alongside REREC CEO Dr. Rose Mkalama flagged off electrification materials for 408 households, which has been carried out by the Rural Electrification and Renewable Energy Corporation, REREC, decried that Tharaka Nithi County still experiences low levels of connectivity.
Biashara ndogo ndogo, tunataka kuona welding, tunataka kuona posho mill zimejaa pande hii. Tunataka hapa kwenu mkue 24 hour economy ya biashara. Kwa hivyo tunaomba hii stima hii iweze kuwafaa huku kwenu vijijini na ifae watoto wetu shuleni. Wakati tutakuja kwa shule na watoto wanaanza kufanya mitihani na shule watoto wanaanza kupita mitihani, the next engineers should come from here.
Tunafanya kazi mzuri sana ya kuweka stima. For the last 2 years, from September 2022 to last week, we have connected over 1,150,000 households. 1,150,000 households. Ni kazi si kazi?
Ninaelewa ya kwamba hii eneo hii Tharaka constituency na Tharaka County, Tharaka Nithi County kwa jumla bado iko nyuma kwa mambo ya stima, iko nyuma sana, lakini mko na bahati kwa sababu mko na rafiki anayeitwa Mheshimiwa Rais William Ruto.
Now, Taita Taveta residents